Yes bana, karibu sana bana mwana michezo, tuweze kujuzana kimichezo hapa. Shukrani sana kwa wewe ambao umekwisha subscribe. Kama bado hujasubscribe, weza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Bana, mchambuzi kutoka pale Crown Media, namzungumzia Hans Raphael, mmoja kati ya vijana ambao ni wadogo lakini pia wachambuzi wazuri ambao wanafuatiliwa na watu wengi sana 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 sana. Yeye amesema katika kuelekea katika dabi ya Kariakoo siku ya kesho, Simba atafungwa goli 1-0, na amesema amekuwa akiota ndoto mara nyingi. Kupitia mtandao wake wa Instagram, Hans Raphael ameandika hivi: ndani ya wiki mbili nimeota mara mbili matokeo ya dabi na ndoto zote zimeipa ushindi wa goli 1 timu ile ile, yaani tabu tupu. Trust me, hii dabi haina sare na mimi tayari nimeletewa mshindi wa hii dabi mara mbili ndotoni. Akaandika kumbukizi, mara ya mwisho kuota mambo ya mpira yalitokea. Akaandika moja, msimu jana niliota Yanga kapangwa na Mamelodi Sundowns robo finali ikawa. Mbili, msimu kadhaa iliyopita niliota Real Madrid kamfunga Barca 2-1 na ikawa. 2021 niliota Yanga kamfunga Simba 1 ikawa. Bao la Zawadi Mauya, shahidi ni Gonza Chuma, nilisema kupitia show ya Kipenga. Hizi ndo ndoto bana, ngoja nikae kimya. Kwa hiyo Hans Raphael pia naye amesema kwamba huenda hii dabi ya Kariakoo ni goli 1. Kama umemuelewa vizuri huu ujumbe wake huo, yeah, kama umeelewa vizuri anasema kwamba ameota kweli Yanga atashinda kweli goli 1, au ni dabi iliyopita alikuwa anazungumzia kwamba ile goli la Maxi Mpia Nzengeli labda alishinda goli 1. Inawezekana atakuwa anazungumzia hilo Hans Raphael. Kwa hiyo maswali yakawa ni mengi kwamba Hans Raphael huenda atakuwa anatumwa na Young Africans kwa sababu msemaji wa Simba, afisa habari wa Simba Ahmed Ali alisema kwamba Hans Raphael anatumwa sana na Simba, jambo ambalo sidhani, lakini alisema Ahmed Ali kwamba huyu jamaa anatumwa na Simba na anatumwa na Yanga ili aweze kuiharibu Simba. Sijajua kama ni kweli, lakini ni hayo tu kuhusiana na Hans Raphael ambaye amesema Simba atafungwa siku ya Jumamosi.